Naitwa Apostle Johannes John. Leo nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Inapotokea hatua kwamba umekataliwa vya kutosha, maisha yako haujawahi kupata furaha kwenye mahusiano, ni nini ufanye? Unapokuwa ni mhanga wa kukataliwa, unachotakiwa kujua ni kwamba anza kufanya, kufikiri, kutenda, kuwaza vitu vinavyomata kwako. Lakini pia lazima ujue kwamba ili uweze kuepuka watu, vitu, mambo yanayokukataa kwenye maisha, lazima usifikiri kwamba kuwa jasiri au kutafuta self confidence kwamba hiyo tu itakusaidia. Hapana, unachotakiwa ni kujua kwamba ni kitu gani kinamata kwako na hicho hicho ndo ukifuatilie. Lakini pia kubadilisha tabia na kujenga ile tabia inayokufurahisha, kwa sababu si kila mwanadamu atakupenda, atakufurahia, atakuthamini, atakuamini. Hata kama utapambana kubadilisha na kubadilika zaidi na zaidi kuelekea yule jinsi mtu anavyohitaji uwe, lakini mwisho wa mwisho kuna wakati atabadilika. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutengeneza tabia yako wewe unayohitaji. Sasa kuna tabia ambazo zinaweza ziwe nzuri na tabia ambazo ziwe mbaya. Sasa unachotakiwa kama mwanadamu ambaye una focus, una maono, una ndoto na unataka kuwa mtu mkuu mbali na kutafuta mahusiano, lazima utatengeneze tabia nzuri unazozipenda wewe. Sasa zile tabia ukiwa nazo, ina maana zitaweza kuwashape watu kuja kwako na kukuhandle na kubaki na wewe au na kuendana na wewe jinsi wewe ulivyo, ila sio kama wao jinsi wanavyotaka. Kumbuka, the fake behavior you create, it will create the confusion and will create what we call separation. Ikiwa na maana gani? Tabia yoyote feki unayoitengeneza kwa muda ili uweze kumvuta mtu, ile itatengeneza confusion baadaye, kwa sababu hali halisi ya tabia yako ile ya awali haitoweza kuondoka ndani ya muda mfupi. Maisha ya watu wengi leo wamebadilika na wameonekana wa tofauti mbele ya wenzi wao, kwa sababu kipindi wanawataka watu waliiga baadhi ya tabia ili waendane na mtu fulani. Sasa walipozoea, mambo yakabadilika. Ulishawahi kuona mtu unataka kuoa, uko tayari ubadilishe dini, au uko tayari ulikuwa hauombi, hausali, au wewe ni Muislamu hauswali, lakini kwa sababu umekaribia process ya ndoa umebadilika, umeingia ili umpate mtu fulani, au umeingia dini fulani kwa sababu ya kumpata mtu fulani. Sasa tabia za vile ina maana zitakuja kukukosti. Kwa sababu gani? Mabadiliko yale ya muda mfupi hayatoweza kumake a big impact that will be forever in you. Nikiwa na maana gani? Chochote kile unachokijenga cha muda mfupi kitapotea kwa muda mfupi, lakini kile kitu unachokijenga kwa muda mrefu kikatengeneza misingi, ina maana hata kupotea ni ngumu. Ndio maana watu wengi wanapoingia kwenye mahusiano wakajenga attraction au wakajenga ile connection ya muda mrefu na watu, wale watu wanapokuja kuachana, maumivu yanakuwa makali kuliko wale watu ambao wamependana kwa muda mfupi na wakaachana. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa leo, acha kuamini kwamba unaweza kukataliwa. Acha kuamini kwamba wewe huna mtu atakayeweza kukupenda. Acha kuamini kwamba wewe hukuumbika kushaini na kuwa nyota hapa duniani. Acha kuamini kwamba wewe huwezi ukawa mtu unayekimbiliwa na kuvutia duniani. Unaweza. Unachotakiwa, acha kutengeneza scarcity mindset. Acha kujiona mnyonge na mdhaifu. Acha kubadilika kwa ghafla ili uendane na mtu fulani. Ishi maisha yako, jipendezeshe, jikubali, tengeneza tabia zinazofaa, ishi maisha yako ya furaha, alafu watu watakufurahia, watu watakuandama, watu watatamani kubadilika ili wakufate na ili wapate thamani. Watu wanakupenda kwa sababu kuna thamani, kuna kitu cha tofauti uko nacho ndani yako. Ukiona unabadilika kuendana na mtu fulani ndo upendwe, basi wewe ina maana hauna, wewe tuseme ni low class, low self esteem. Naitwa Apostle, I love you. Tuna vitabu, tuna ushauri.
Watu wengi ambao wametutafuta wamepata matokeo. Watu wengi ambao walikuwa na changamoto kwenye mahusiano yao, leo mahusiano yao yamekuwa mazuri, ni ndoa, ni uchumba, leo wanakula bata. Lakini pia inawezekana ni mtu ambaye maumivu ya mapenzi hajawahi kukuacha, ni miaka nenda rudi, unaelekea kuzeeka, maumivu bado yanakusumbua. Ndani ya dakika kadhaa yataondoka na utakuwa wa thamani. Lakini pia nataka nikwambie kwamba hapa duniani ukiweza kujua kwamba kuna uwezekano wa kupata matokeo mazuri, leo utaniamini na utachukua hatua na utaanza kuishi maisha ya furaha. I love you. God bless you. Thank you for watching.